Wa ofisi ya makao makuu ya chama taifa na wa pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maana ya Zanzibar na huku Tanganyika, napenda nichukue fursa hii kuwashukuru sana kwa kuhudhuria kwenu katika shughuli hii maalum ya kumfanyia dua mzee wetu Maalim Seif Sharif Hamad ambaye alitutoka tarehe 17 mwezi Februari mwaka huu na tukamsitiri kule Pemba tarehe 18 mwezi Februari mwaka huu. Napenda kuwashukuru sana viongozi wa dini, maimamu wetu na mashehe kwa khitma ambayo tumefanya leo. Napenda kuwashukuru viongozi wa vyama vya siasa ambao wameshiriki nasi hapa, wameitikia wito wetu wa kufika kwa ajili ya kuwapa fursa watu ambao hawakuweza kuwepo kule Zanzibar na Pemba kwa ajili ya kufanya dua au kumsitiri mzee wetu. Napenda kuwashukuru ofisi ya msajili wa vyama na vile vile mwenyekiti wa baraza la vyama kwa nasaha ambazo amezitoa na viongozi wote wa vyama vya siasa ambao wako hapa. Napenda kuwashukuru wananchi ambao mmeshiriki nasi katika dua hii. Sisi hakuna la ziada la kuweza kuwaeleza zaidi ya shukrani ambazo tumezitoa kwenu, na Mwenyezi Mungu atawalipa kinachofaa kuwalipa. Lakini nataka ni waeleze vitu viwili tu labda. Kwanza, dini inatuambia ni mambo gani ya kufanya baada ya kuwa Mwenyezi Mungu amemchukua kiumbe wake. Na kwa sisi ambao ni Waislamu, mafunzo yako wazi kabisa kwenye nyendo, matendo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kwa wale ambao wamesoma dini au wanafuatilia simulizi za dini, wanakumbuka aya ambayo Mwenyezi Mungu aliishusha wakati wa vita vya Uhud, baada ya kuwa Waislamu wameshambuliwa, wengine wakawa wamekimbilia milimani, na hata ikatokea maneno rumors kwamba inawezekana Nabii Muhammad amepoteza maisha, na Mwenyezi Mungu akashusha aya, kama nakumbuka vizuri, Surat Imran aya ya 144 kama nakumbuka vizuri, ambapo Mwenyezi Mungu alikuwa anawaonya Waislamu kwamba hakuwa Muhammad isipokuwa ni mtume tu, na walikuwepo mitume kabla yake, na alikuwa anawaonya watu kwa hatua ile waliochukua ya kukimbia. Sasa yale ni mafunzo kwetu sisi. Tulikuwa na kiongozi Mwenyezi Mungu amemchukua kiongozi wetu, lakini alikuwa ni kiongozi na kulikuwa kuna viongozi kabla yake. Wajibu wetu ni kuhakikisha kwamba yale ambayo aliyasimamia tunayaendeleza, na ndio maana hata siku ile ambayo Nabii Muhammad alipofariki, Saidina Omar alipokuwa analia na kuwapokea watu waliokuwepo pale kwenye msiba, Abubakar akamvuta akamweka pembeni, akamwambia, tulia Omar, Mwenyezi Mungu amemchukua Muhammad, lakini imani kwa Mwenyezi Mungu bado ipo, na ndio kazi ambayo sisi sote tunapaswa kuifanya. Na sisi kama chama tayari tumeanza kutekeleza wajibu huo wa kuendelea mbele ili kuyaendeleza yale ambayo Maalim Seif aliyasimamia. Tayari tumeshapendekeza jina la mtu ambaye tumependekeza kwa Rais wa Zanzibar aweze kurithi au kuchukua majukumu ambayo Maalim Seif alikuwa anayafanya. Na bahati nzuri, Maalim alikuwa ni kiongozi, alikuwa anajua ipo siku Mwenyezi Mungu atamchukua, kwa sababu sisi sote lazima turejee kwa Mwenyezi Mungu kama tunavyoambiwa na mafunzo ya dini yetu na dini zote. Kwa hiyo aliacha ametupa maelekezo ya nini kitokee iwapo atakuwa ametangulia mbele ya haki. Na namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba viongozi wa chama wamefuata yale maelekezo yake kwa namna ambayo kiongozi wetu alituelekeza, na sasa wamebaki ni wajibu wa Rais wa Zanzibar kwa ajili ya kutekeleza hayo, na tunaamini kabisa kwamba huyo ambaye amependekezwa ataweza kusimamia maridhiano ya Wazanzibari na ataweza kusimamia haki za Wazanzibari kama ambavyo Maalim Seif mwenyewe alivyokuwa anafanya. Kwa hiyo tayari tumeshaanza kutekeleza wajibu. Tunaomba muendelee kutuombea dua ili tusitoke kwenye mstari, tuweze kuendelea kupigania demokrasia, kupigania haki na kuhakikisha kwamba nchi yetu inaendelea kuwa ya amani ili iweze kupata maendeleo ya watu. Nawashukuruni sana sana kwa dua zenu, na Mwenyezi Mungu awarejeshe nyumbani salama. Mwenyezi Mungu awape nafuu wale ambao ni wagonjwa walioko majumbani au walioko hospitalini. Mwenyezi Mungu awapunguzie adhabu ya kaburi wale ambao tayari wametangulia mbele ya haki, na Mwenyezi Mungu atujalie siha njema, tuendelee kumwabudu na tuendelee kutenda yale yaliyo mema hapa duniani. Na washukuruni sana. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo ndugu Zitto Zuberi Kabwe kwa salamu zako na nasaha zako nzuri ambazo na imani tutazifanyia kazi. Sasa tumebakia na dua ya kufunga shughuli yetu. Tunaomba kabla ya shehe wetu wa mkoa wa Dar es Salaam hajatufungia kwa dua, na kama ana lolote la kusema atasema fursa yake kwa ufupi. Tunaomba madereva wa gari ya mwakilishi kutoka ofisi ya makamu itakuwa ya kwanza kutoka, ya pili ya naibu msajili wa vyama vya siasa, alafu shehe wa mkoa, alafu askofu Emmaus Mwamakula, alafu Shibuda gari yake ikae tayari, alafu na wenye viti wa vyama na makatibu wa vyama, na sisi wenyeji tutaondoka mwisho. Kwa heshima na taadhima, naomba nichukue fursa hii kumkaribisha Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Alhad Musa aweze kutufungia kwa dua. Na tulifika ofisi ya Mufti kupeleka barua, lakini alikuwa yuko Tanga. Kwa hiyo na imani kwamba huenda salamu zake na mambo yake mengine yote atakuwa yako kwa shekhe wetu. Na Mufti ndio alioongoza swala ya Maalim Seif Sharif Hamad pale Masjid Maamur. Karibu inshallah.
Mheshimiwa Kiongozi Mkuu wa ACT Wazalendo, Mheshimiwa Katibu Mkuu, Mheshimiwa viongozi na mashehe, kabla ya dua niseme pia kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, kwa niaba ya Mufti mwenyewe Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Bakari bin Zubeir bin Ali, lakini pia kwa niaba yangu binafsi kuishukuru ACT Wazalendo kwa kuamua shughuli hii kufanyika katika mkoa huu wa Dar es Salaam. Mngeweza tu kwenda kuifanya mahala popote, lakini mkaona Dar es Salaam ndiyo penyewe hasa. Nawashukuruni sana. Mimi niseme moja, nikimkumbuka Maalim Seif Sharif Hamad ambaye nakumbuka mara nyingi nilikuwa ninakutana naye hapa katika hoteli hii ya Starlight. Wakati ule tulikuwa tunazungumza tunayoyazungumza ambayo yataendelea kubaki ni mazungumzo kati yetu, lakini namtambua kama kiongozi mwadilifu, kiongozi ambaye kwa Dr. Ali Hussein Mwinyi au Dr. Hussein Ali Mwinyi alikuwa ni kiongozi ambaye anamtegemea sana kama mkono wake wa kulia juu ya serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar. Nichukue fursa hii kumpa pole sana Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuondokewa na mwenzake ambaye kwa pamoja waliwaleta Wazanzibari pamoja. Nakumbuka ile aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum fa'asbahtum bi ni'matihi ikhwanan wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa'anqadhakum minha. Wadhkuru ni'matallahi alaykum, ikumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu kwenu, idh kuntum a'da'an, pale mlipokuwa nyinyi ni maadui, hamsalimiani, hamtazamani, hamchekeani, hamshikani. Fa'alafa baina qulubikum, Mwenyezi Mungu akaunganisha kati ya nyoyo zenu. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwanan, kwa neema zake Mwenyezi Mungu mkawa ni ndugu. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar, na nyinyi mlikuwa pembezoni mwa shimo la moto kwa kule kutengana kwenu, kwa kule kufarakana kwenu, mlikuwa pembezoni mwa shimo la moto, bado kidogo tumuingie. Fa anqadhakum minha, Mwenyezi Mungu akawaokoa kutokana na hilo shimo la moto. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwanan, mkawa ni ndugu kwa neema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya iliwateremkia Ausi na Khazraj wakati ule, lakini kama tunavyojua siku zote, al-ibratu biumumi lafzi la bikhususi sabab, mazingatio yanachukuliwa kwa kuenea tamko. Kwa hiyo tamko hili litawaenea Waislamu wote mahala popote wakifarakana au watu wa namna yote ile, kisha baadaye wakiungana, inakuwa ni neema kubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atusamehe sote na amsamehe baba yetu, rafiki yetu, kaka yetu, ndugu yetu Maalim Seif Sharif Hamad. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna. Fa in kana muhsinan fazid fi hasanatihi wa in kana musii'an fatajawaz an sayi'atihi. Allahumma rabbana aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma rabbana aslih dhata bainina wa alif baina qulubina.
اللهم ربنا أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا، واجعل جمعنا هذا جمع مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا مؤيدا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما ولا مطرودا، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Jazakallahu khaira. Tunamshukuru Sheikh wa mkoa. Sasa tunaomba viongozi na wanachama mliokuwepo msubiri kidogo ili tuweke nidhamu ya viongozi wetu waweze kutoka, na tunaomba walinzi tusaidie hapo, tusubiri viongozi watoke. Tunaomba mwakilishi wa Zanzibar aweze. Gari ya mwakilishi wa Zanzibar, gari ya msajili wa vyama vya siasa, gari ya shehe wa mkoa, gari ya Askofu Mwamakula, gari ya wenyeviti wa vyama vya siasa, muona Hamad Rashid alikuwepo katika hadhara hii.